Beki mpya wa Yanga Ibrahim Abdalla aka Bacca amesema licha ya kutua kwenye timu hiyo huku ikiwa na nyota kadhaa wa nafasi anayocheza yeye, lakini bado anaamini kwa kipaji alichonacho atapambana na uamuzi wa mwisho utakuwa kwa kocha wao Nabi. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi, asante wewe pia ambaye umesubscribe. Lakini kama bado hujafanya hivyo, naomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Instagram na Facebook ni Talent Online TV. Bacca anasema sasa Yanga nimekuja kufanya kazi na unaambiwa ameanza kazi Yanga kwa mkwara. Akizungumza hivi karibuni alisema anaifahamu Yanga na hajakurupuka kumwaga wino, ila ameona nafasi yake ya kucheza ndiyo maana akajiunga timu hiyo, huku akiweka wazi kuwa anawaheshimu wachezaji wote wa timu hiyo. Anasema Yanga ni timu ya presha kubwa kutokana na kuwa na mashabiki wengi ambao wanahitaji matokeo mazuri. Hilo ninalifahamu, ila sitafanya makosa na waomba wanipokee na kunipa ushirikiano ili niweze kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watafanikisha malengo ya klabu. Anasema naheshimu uwezo wa Dickson Job, Bakari Mwamnyeto na kaka yangu Abdalla Shaib Ninja. Kila mmoja ana namna yake ya uchezaji na umuhimu wake katika kikosi. Kocha ndiye atakayeamua amtumie na amwache nani, kwani hatuwezi kucheza wote. Beki huyo kutoka KMKM na aliyeng'ara katika michuano ya Mapinduzi alisema ametumia muda mwingi kuwafuatilia mastaa wanaocheza nafasi yake kwa kuangalia ubora wao na mapungufu yao ili aweze kuwa na vitu vya tofauti vitakavyompa ushawishi kocha kumpa nafasi. Anaamini hivyo ndivyo vitampa namba. Anasema kucheza timu kama Yanga inahitaji ubunifu, kila mchezaji anatamani kupata nafasi kama niliyoipata kwa kusajiliwa. Kinachofuata ni kujituma na kufanya vitu tofauti na waliotangulia. Najiona nikiwa bora na kufanya tofauti, alisema Bacca. Haya bwana, ndo huyo hapo na mambo ndivyo yalivyo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.